Atakayenisaidia katika lugha ya ishara si mwingine bali ni Meresha Owiti. Tunaanzia katika siasa, ni kwamba kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameendelea na mashambulizi ya Rais William Ruto akimtuhumu kwa kupanga kuligawanya eneo la Mlima Kenya kwa kuunga mkono vyama vidogo vya kisiasa na kudhoofisha umoja wa jamii za sehemu za mashariki na magharibi mwa Mlima Kenya. Kama Melia Kisienya anavyoripoti, Gachagua anapokamilisha ziara yake kaunti ya Embu anatarajiwa kuelekea Marekani kwa ziara ya kisiasa iliyopangwa.
Wewe Ruto, wewe
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemtumia onyo mpinzani wake wa kisiasa Rais William Ruto akimtuhumu kwa kuendelea na juhudi za kuligawanya eneo la Mlima Kenya.
UDA, Wheelbarrow.
Katika shambulizi lake la hivi punde, Gachagua anadai kwamba Ruto anapanga kuligawanya eneo la Mlima Kenya kwa kuunga mkono vyama vidogo vya kisiasa na kudhoofisha umoja wa eneo hilo.
Sisi ni watu werevu sana, sisi hapana wajinga, tunajua nguvu yetu ni umoja wetu.
Akizungumza katika soko la Manyatta, kaunti ya Embu, Gachagua alisema mkakati huo unaodaiwa unalenga kulidhoofisha eneo hilo kwa kuchochea migawanyiko katika jamii ya sehemu za mashariki na magharibi mwa Mlima Kenya.
Kasongo, tunajua mpango yako ni kulete vyama ya wheelbarrow hapa mlimani, ati ulete chama ijifiche ati ni ya upinzani, lakini ni yako. Tunasomea barua ikiwa bahasha, anatafuta tu vyama tu wheelbarrow, anapanga kando, anawapatia pesa, mtukane mimi, mseme hatutaki mimi ndio mkubalike mlimani.
Naibu Rais Kithure Kindiki pia hakusazwa. Kulingana na Gachagua, Kindiki anatumiwa kama chombo cha kisiasa kuleta migawanyiko ya kisiasa kati ya Mlima Kenya Mashariki na Mlima Kenya Magharibi.
Wazee wamesikiza soprano, wameshangaa. Alafu amepatia kila mzee shilingi 2,000. Alikuwa amepewa 10,000 na Kasongo apatie wazee. Pia soprano amekuwa mtu ya kunyoa Kasongo. Hii soprano amefika mwisho, si anajua anaenda nyumbani.
Baada ya ziara yake ya leo katika kaunti ya Embu, kituo chake kinachofuata kinatarajiwa kuwa kaunti ya Kirinyaga katika siku ya Jumapili. Baadaye anatarajiwa kuelekea Marekani kwa ziara yake iliyopangwa ya kukutana na Wakenya wanaoishi ughaibuni. Milia Kisienya, Runinga ya KTN.
Shukran sana Melia Kisienya kwa taarifa hiyo. Tukisalia na siasa ni kwamba Rais